Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni bwana ni kuhusiana na hii kazi ambazo ameziachia Mbosso Khan, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Ni kwamba ukiangalia takwimu na kila kitu kinajieleza, ukipita katika mitandao ya kijamii basi utaona kwamba Mbosso Khan bwana ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Bwana, kitu ambacho tumekiona ni kwamba EP ya kwanza kabisa ya Mbosso mara tu baada ya kujitoa katika record label ya WCB, tumeona kwamba imepata mafanikio makubwa sana. Yani EP ya Mbosso Khan bwana, tokea alivyoingia, tokea alivyojitoa katika record label ya WCB, tumeona mafanikio makubwa ambayo imeipata na imeonekana wazi dhahiri shahiri kwamba jinsi gani ambavyo Mbosso amepokelewa na Watanzania kwa ujumla. E bwana, kwa kifupi ni kwamba EP yake ya Room Number 3 ndiyo kuna ngoma humo ndani sita, na katika hizo ngoma sita kwa wiki kadhaa zilizopita tokea ilivyotoka tu kuna ngoma mbili zilikuwa zinafanya vizuri sana, Aviola na Power. Umeona bwana eh? Lakini sasa hivi tunaelekea zaidi ya mwezi tokea hii EP ilivyotoka, lakini still bado kuna mawe mengine katika hiyo EP na yenyewe pia ameanza kucatch momentum na ameanza kupokelewa vizuri. Kuna ngoma kama vile Asumani, hii pia ni moja kati ya ngoma ambazo zipo katika EP hiyo ya Mbosso, ambayo sasa hivi hapa tumeanza kuona baada ya Viola na Power kufanya vizuri, hii hapa Asumani nayo inafanya vizuri. Umeona eh? Alongside na ngoma hizo nyingine ambazo zipo katika EP hiyo ya Room Number 3, basi hii hapa nayo pia ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana. So kwa kifupi ni kwamba ukifuatilia vizuri, kama umetazama vizuri, basi utakuwa umeona kwamba jinsi gani ambavyo Mbosso amekuwa akifanya poa zaidi katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Bwana, hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa baadhi ya wadau mbalimbali wamekuja kuzungumzia hilo swala. Kwa mfano Haja the Incredible kupitia ukurasa wake wa Twitter hapa, tukianzia Twitter kabla ya Instagram, Haja ameposti akaandika kwamba msanii namba moja mtaani na kwenye digital platforms zote, #Power, wimbo bora wa mwaka, Room Number 3 EP bora au album bora ya mwaka. Mbosso anasema kama kuna anayebisha ajisaidia haja kubwa yeye atazoa. Je, swali linakuja ni kwamba je, upo kwenye kundi lipi, wanaojisaidia au wanaoungana naye? Umeona bwana. Kwa hiyo Mbosso mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram amelizungumzia hilo swala, ameamua kuweka vitu wazi akiwa ameandika, ameposti katika Instagram yake katika caption pale ameandika kwamba msanii namba moja kwa sasa hivi digital platforms zote mtaani na mawe yote ya EP yanalia. Wimbo namba moja kwa sasa ni Power na ndio huo ambao unaelekea kuwa wimbo bora wa mwaka. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Mbosso mwenyewe ameandika hivyo kwamba Power ndio wimbo namba moja mtaani sasa hivi, mawe yote katika EP yake yanalia mtaani, lakini pia Power ndio nyimbo namba moja, lakini pia vile vile na hiyo nyimbo ya Power ndio inayoelekea kuwa nyimbo namba moja ya mwaka huu kwa ujumla. Umeona bwana eh? Haya, akaendelea kusema kwamba EP au album bora kwa sasa hivi kwenye digital platforms mpaka mtaani ni Room Number 3, yani EP yake, akisema kwamba ndio EP namba moja mtaani, ina maana kwamba watu wameikubali mtaani. Ukipita sehemu mbalimbali unaisikia EP yake ikiwa inapigwa au ngoma yoyote ile mojawapo katika EP, katika ngoma ambazo zipo katika EP yake ya Room Number 3 inapigwa mtaani. Lakini pia ukienda kwenye digital platforms na kwenye napo pia the same ni kwamba EP ya Mbosso ndio inayokimbiza zaidi kwa mujibu wa takwimu na namba ambazo zimevuta katika streaming platform mbalimbali. Umeona bwana eh? Alafu akamalizia hapa kwamba bwana, kama kuna mtu anabisha mwambie ajisaidie haja kubwa, Mbosso atazoa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo Mbosso mwenyewe ameyazungumza. Sasa tuko na takwimu hapa, tuko na statistics kwa mujibu wa chati zinavyoonyesha. Bwana, ukipita kwenye top trending songs on Boomplay, yani ukipita huko Boomplay bwana, sasa hivi ni kwamba kuna ngoma kama vile Power, kuna ngoma inaitwa Billing, yeah, kuna ngoma inaitwa No Stress ndio zinafanya vizuri. Kwa hiyo Power bado inafanya poa, lakini pia ukipita kwenye top artist trending on Boomplay Tanzania, yani wasanii ambao wana trend zaidi huko Boomplay kwa hapa Tanzania, basi tukianza namba 10 ni Nandy, namba 9 ni D Voice, namba 8 ni Jux, namba 7 ni Dogo Pateni, namba 6 ni Zuchu, Namba tano ni Harmonize, namba nne ni Jay Melody, namba tatu ni Diamond Platnumz, namba mbili ni Marioo na namba moja ni Mbosso. Kwa hiyo Mbosso ndiye msanii ambaye ana trend zaidi, amekamata nafasi ya kwanza huko Boomplay Tanzania. Lakini ukija kwenye top album trending Tanzania, yani katika album ambazo zina trend zaidi Tanzania, hii ni kwa upande wa Boomplay, ni kwamba namba 10 ni Tap Tap, hii ni ya Darasa. Namba tisa ni Made for You, hii ni ya Harmonize. Namba nane ni Therapy, hiyo ni ya Jay Melody. TKYK ya Marioo, The Kid You Know ya Marioo imekamata nafasi ya saba. Alafu namba sita ni Peace and Money, hii ni album ya Zuchu imekamata namba sita. Namba tano ni The Good Son, hii ni ya Marioo. Namba nne ni album ya Jay Melody inayofahamika kwa jina la Addiction. Umeona bwana. Lakini namba tatu ni New Light, hii ni album ya jamaa anaitwa Modola. Alafu namba mbili ni Bite Me, hii ni ya Rene Rap. Alafu namba moja ni Room Number 3, hiyo ni EP ya Mbosso. Kwa hiyo EP ya Mbosso ina trend namba moja huko Boomplay. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mpaka hapo nadhani utakuwa umeshaanza kupata ile picha ambayo nilikuwa nakwambia. Top trending artist Mbosso anaongoza. Umeona bwana eh? Alikiba namba 10, namba tisa Rayvanny, namba nane Nandy, namba saba Jux, namba sita Zuchu, namba tano Jay Melody, namba nne ni namba tano Harmonize, namba nne Jay Melody, namba tatu Diamond, namba mbili Marioo, namba moja ni Mbosso. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia sio huko tu vile vile bwana ni kwamba ukipita katika sehemu zingine kama upande wa Audiomack, ukiachana na Boomplay, Audiomack huku bwana, album bora kuna The Kid You Know ya Marioo iko namba 10, alafu kuna hii hapa TBO hii ya Rayvanny iko namba tisa. Kuna DE The Kid You, kuna Deluxe Vision ya The Kid You Know ya Marioo imekamata pia nafasi ya nane. Alafu nafasi ya saba ni My Darling ya Chela. Alafu nafasi ya sita ni ADTR ya Jux. Alafu nafasi ya tano ni TPAP, hii ni ya Darasa. Alafu nafasi ya nne ni Peace and Money ya Zuchu. Nafasi ya tatu ni Jay Melody, albamu yake inaitwa Addiction. Nafasi ya pili ni The God Son ya Marioo na nafasi ya kwanza ni Room Number 3 ya Mbosso. Hii ni kwa upande wa Audiomack. Umeona bwana eh? Kwa hiyo mpaka hapo obviously utakuwa unaelewa kwamba jinsi gani ambavyo Mbosso kweli anafanya vizuri kwenye upande wa platforms za streaming kama hizo nilizokutajia. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.